Changamoto moja inakuja, mabinti wanapata shida kwamba ukiwa sister alafu then uzao unaupeleka wapi? Sisi familia tutafaidika vipi? Mama anataka wajukuu, bibi anataka wajukuu waone wanacheza miguuni kwake. Kwa hiyo kidogo imekuwa pia ni changamoto hasa kwa kizazi kwa sasa. Sijajua kipindi hicho kwako wewe ilikuwaje, labda pengine wazazi kwa sababu walikuwa wanapenda dini, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwako.
Kwa kweli mimi nashangaa kidogo kwa sababu mama yangu alielewa vizuri tu. Na mamangu kadiri anavyosimulia na yeye kwa namna moja au nyingine alitakaga kuwa mtawa wa sehemu fulani, walikuwa wanasaidia saidia kule kanisa. Yaani sikumuuliza sana, lakini aliwahi kutamka kitu kama hicho. Kwa hiyo aliposikia kwamba mimi nataka niwe mtawa, alifurahi mamangu. Hakusema, isipokuwa kuna baadhi ya ndugu zangu wa mbali kidogo, sio unajua kuna ndugu wengine.
Ndio.
Wanaanza kweli waliongea habari ya kusema itakuwa kuwaje Mwanamke bila mtoto.
Itakuwaje kuwaje?
Lakini mamangu aliposikia akaniambia wewe usiwasikilize hao, endelea na mawazo yako. Mamangu ndo aliyenitia moyo. Yaani wazazi wangu wote walikuwa wanaupenda huu wito wangu. Yaani mimi niseme kwamba nimesaidiwa na wazazi wangu. Yaani yale mapenzi yao ikawa kama kwangu mimi ni baraka ya kuupenda huu wito. Sasa nikitamka wanasema sawa sawa, wananitia moyo.